Ndio.
Mheshimiwa, habari ya leo.
Ah, salama kabisa. Karibu mwandishi.
Kuna swali kubwa ambalo limeonekana likiwaumiza watu sana sasa hivi vichwa vyao.
Ndio, ndio mwandishi.
Wanatamani kujua sababu ya tuzo tofauti tofauti zilizotolewa katika siku ya juzi katika Tanzania Music Awards.
Ndio.
Wanataka kujua kuna baadhi ya tuzo watu hawajazielewa elewa. Unazungumziaje mustakabali wa zile tuzo kwa ujumla?
Sawa. Nitalijibu hili swali kwa muktadha mpana zaidi, kwa maana ya kwamba kwanza tuzo za Tanzania Music Award ni tuzo ambazo zimetolewa siku ya juzi, si ndio?
Ndio.
Lakini nitaliweka sawa kiserikali, lakini pia hata kijamii, kiuchumi pamoja na kisiasa limekaaje. Kwanza ni swali zuri sana ndugu mwandishi, lakini kwa kwanza niwakumbushe watu kwamba kuna mambo mawili katika tuzo, na katika hayo mambo mawili ndani yake kuna mambo matatu ambayo ni ya muhimu sana. Katika hayo mambo matatu, kama ambavyo nilikwisha kutangulia kusema kuhusiana na yale mambo mawili, haya matatu ndani yake kila moja lina mambo muhimu madogo madogo sita. Sio, umeelewa vizuri?
Nakuelewa mheshimiwa.
Katika yale mambo sita ambayo ni ya muhimu zaidi, kuna jambo moja moja kwenye kila jambo moja kwenye yale sita, ambalo jambo la kwanza kabisa la muhimu tutazungumzia kuhusu tuzo. Tuzo zina malengo tofauti tofauti, lakini malengo mama kabisa ya hizi tuzo za Tanzania ni yako sita. Matatu yatahusu wasanii binafsi, lakini matatu yatahusu serikali, pamoja na lingine tutaliongeza hapa kwa jamii kwa ujumla. Tunaanza na hili dogo moja ambalo limebaki, tutarudi kwenye haya matatu na haya matatu ambayo tumeweka kushoto na kulia, si ndio? Hili jambo moja linalohusu jamii, tuzo inahitaji kupeleka fursa kwa vijana. Kwa maana gani? Kuna maana tatu za kuelezea hili swala. Maana ya kwanza ni kuhusiana na namna ambavyo zile maana ya kwanza kabisa nilivyokuambia ziko sita kabla ya zile tatu na ile moja ya kwanza.
Zile ambazo ziko sita. Na ile moja ambayo ni muhimu.
Kwa hiyo kiufupi ni kwamba hii tuzo zina umuhimu kwa hasa kwa maswala matatu makubwa ambayo ndani yake yana mambo madogo madogo 17.
Mheshimiwa, nathubutu kusema kwamba nimeelewa na ninafikiri wote waliokuwa na maswali mengi ya kuuliza kuhusiana na tuzo watakuwa wamepata majibu. Sasa kwa kumalizia tu, ni faida gani, ni faida ngapi ambazo unahisi kwa siku ya juzi Watanzania walizipata kupitia tuzo zile?
Sawa, swali zuri. Tukiongelea faida, kwanza kuna faida za aina nne. Lakini ndani ya hizo faida za aina nne, kila faida moja kunakuwa na faida ndogo ndogo tunaita minor importance, minor effect, positive or negative, ambapo ndani yake zinakuwa ndogo ndogo saba saba kwenye kila moja, kwenye zile nne zinakuwa saba saba. Tunaanza na moja moja. Mfano, katika faida ya kwanza ambayo chini yake kuna minor, kifungu kidogo cha kwanza, chini kuna sehemu tatu, kuna sehemu A, B, C, yani kwa Kiswahili kuna sehemu A, B na C.
B, C, yes.
Sio, unaelewa vizuri?
Ndio.
Katika sehemu C ukishuka chini kidogo unapata sehemu mbili ambazo ni sehemu 1 na sehemu 2. Hizo naziandika katika namba ya Kirumi.
Namba za Kirumi, ndio.
Kiufupi hizi tuzo zinaweza zikaleta faida sana kwa vijana, hasa ukizingatia mambo makuu matatu. Kwanza na la pili tutaliacha kwanza. Tutalizungumzia swala kubwa la tatu ambalo hili ndio litaleta mtazamo katika swala la kwanza na la pili.
Swala kubwa la tatu.
Swala la tatu linahusu namna ambavyo watu watafaidika, namna ambavyo watu wamekuwa pamoja na kukaa na kuonekana sehemu ya mafanikio ya tuzo hizi. Tukiongelea sehemu ya mafanikio ya tuzo hizi hapa tunamaanisha kwa maana tano tofauti. Maana ya kwanza, ya pili na ya tatu na ya nne, hizo tutaanza kuzizungumzia. Maana ya tano itarudi katika maana ya kwanza kabisa kwenye swali lako la kwanza ya muhimu, ile kubwa niliyokuambia nitakujibu.
Ambayo ilikuwa ni ile ya muhimu kabisa ile. Kwa hiyo tuthubutu kusema kwamba maana kubwa ni moja ambayo inabidi watu waizingatie.
Moja.
Nashukuru sana mheshimiwa. Asante kwa muda wako.
Naam, karibu, karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Asante kwa muda wako.